Leo umetambulishwa kwa waandishi wa habari kama kwa pressure, mimi nasema labda ni kwa pressure kwa sababu ilikuwa uzinduzi rasmi bado. Unadhani pressure imekujaje kujaje? Kwa sababu nahisi watu wanaoji Yamoto Band wamekuwa ni wakubwa sana. Ukiangalia kuna Harmonize, ukiangalia kuna Raymond sasa hivi tu hivi, labda ni pressure namna gani imekuja kwako mpaka ukaamua kutambulisha kabla ya
Yaani ukizungumzia koo lolote linalotoka WCB, miko langu kwa sababu mimi nahusika kwa WCB. Kwa hiyo itakuwa ni upuuzi kumwogopa mwanao. Lakini nilichofanya mimi hiki, waandishi wa TV kadhaa, wa redio kadhaa, wao ndo wanasema kila siku mbona hatuoni? Shanifahamu? Ndio pressure nimekuja kuambia tu. Si kwamba kwa wasanii au kumuona msanii fulani. Msanii yote anayepata maendeleo hujue kapitia kwangu. Profesa kapitia kwangu, sijawahi kuzungumza. Lakini Profesa J kapitia kwangu. Watu wengi hawajui tu. Lakini Profesa J mimi nimemsimamia. Umeona? Kwa hiyo lazima ninachotaka kukifanya kwamba watu wajue kwamba Fella anaweza akawa mkimya, lakini anachokitengeneza kizuri zaidi. Na mimi mara nyingi hata nilivyokuwa South Africa kule, nilivyosaidiwa na mtu asionijua, basi mimi nikasema nikienda nyumbani nitasaidia watu nisio wajua. Nilikuwa na haki kama kujengea wadogo zangu au kufanya guest tu hizi. Kwa hiyo nani angenilaumu wakati wale mnajua kabisa jinsi nilivyowachukua, nilivyowalea, si ndio? Hata maneno unajua kabisa atakwenda, kuna muda na nyamaza, wewe maisha yanaendelea. Lakini mwisho wa siku ile dhima unaibeba kwa Mwenyezi Mungu ndio ninaiogopaga mimi sana kwa Mungu kwenda kuhukumiwa kesho kwa imani yangu. Ushanifahamu? Kwa hiyo la msingi hakuna pressure mtu alichonaambia bwana ila naona kwamba kwa nini kila siku anaulizwa? Mtu akaenda kwenye interview tu unamwona mtu baada aongelee interview alichoitiwa, lakini unakuta mtu mna nini nyie? Ila kidogo mwisho wa siku hata kama siendi mimi, roho inaniumaga sana, nikasema hata wacha nikawaonyeshe. Nadhani watasema sasa hata mzazi mwingine kama anaona mziki uhuni akiziona hizi nyumba atasema mziki si uhuni, mziki ni maisha, mziki ni biashara.
Okay.
Naam.
Labda hakuna kazi isiyolipa. Wewe ni manager Yamoto Band, Mkubwa na Wanawe na ni mkurugenzi, okay.
Naam. Sio manager, mimi ni mkurugenzi. Manager ndo hao anawatafuta, kuna Walter, kuna Chambuso.
Okay, ni mkurugenzi. Unanufaika vipi sasa na vitu kama hivi kusimamia kazi?
Vizuri. Kwa sababu sijakuja kufanya mziki kwa sababu ya kupata 200 niendeshe. Ndio maana kituo changu kina watoto 100 kile. Wale watoto yani before ya kutoka kwanza wanakaa si chini ya miaka 3. Hata ya moto kuna watu wamekaa miaka 3, wanakula, wanasoma, wanavaa, wana nini. Sijui focus, sijui baadaye itakuwaje. Yaani kama mtu anayesema bana hii lazima naingia kwenye biashara, mara nyingi anataka mtu ashashika kama mfano Harmonize, si ndio? Twende. Au mtu aje kwa sasa hivi mambo ya moto, Wesley, twende, si ndio? Lakini mimi mara nyingi ninachokifanya kwamba nafanya ibada. Na kwa nini imenilipa sasa hivi mimi diwani? Umeelewa? Ule utu wangu Mungu kauongezea cheo, sasa hivi mimi diwani. Kwa hiyo sio kwamba eti lazima nipate pesa kule, ila lazima inaniongezea CV katika maisha yangu, hata kwa Mungu anazidi kuniongezea riziki.
Kuna mengine nadhani labda.